Tukatambike mizimu, twende twende tukatambike mizimu.
Msikilizaji wa Radio Karagwe, sauti ya wananchi, ni kualike tena katika kipindi cha Utamaduni na Sanaa. Kipindi cha Utamaduni na Sanaa kinatujuza mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na jamii zetu sisi wa Afrika, hasa jamii yetu. Na leo pia nipo katika kitongoji cha Rukoma, kijiji cha Rukoma, kata ya Rukoma, ni katika wilaya ya Bukoba vijijini. Tukizidi kuzungumza na wazee, tunaangalia mila, desturi za Muhaya. Huku ni kwa Wahaya ambapo basi wana mambo mengi ambayo wanaweza kujivunia. Jina langu naitwa Hilali Ruhundwa na kualika kwa moyo mkunjufu. Katika kipindi hiki cha leo tutaangalia kuna swala zima la koo. Kila jamii ya Kihaya na niseme kwa Wabantu unakuta kuna koo mbalimbali. Leo nitakuwa na wazee hapa ambao tutazungumza nao kuhusiana na koo zilikuwa zinaendeshwaje, lakini hali kadhalika tutaangalia koo zina miiko yake. Hiyo miiko kuna swala zima pia la uwindaji. Ukienda kuwinda unaweza kukutana na mnyama ambaye wewe ni mwiko kwako kumla. Hali ilikuwaje? Hayo ndiyo mambo ambayo tunaenda kuzungumza katika kipindi hiki cha Utamaduni na Sanaa. Tupo wilayani Bukoba vijijini. Nianze kwa kukutambulisha wazee wangu ambao ninao hapa. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Laurenti K Magambo.
Naam, mzee wangu pia hapa
Salvatori Galibawa.
Mhaya pure.
Ndiyo.
Naam, mzee wangu.
Naitwa Pastori Kaangwa.
Naam, sasa tunaenda kuangalia koo. Kwanza nianze mzee wangu wewe Salvatori, ukoo wako ni upi?
Laurenti. Ukoo wangu mimi ni Mlenge.
Wewe ni Mlenge. Na hapa Mmiru.
Mimi Mmiru.
Mimi ni Mshosi.
Tuendelee, tuanze. Mlenge wewe wenyewe mwiko wako ni upi?
Mwiko wangu ni Nyemera.
Nyemera. Nyemera ni nini?
Munyama anaitwa Nyemera.
Aha. Sawa. Na mzee wangu hapa wewe mwiko wako?
Mwiko wangu ni ng'ombe ile yenye madoadoa meusi.
Ng'ombe yote yule mwenye madoadoa meusi.
Meusi. Ndio Runya wanaita ni Runya.
Ukoo wako umesema ni?
Ni Mmiru.
Mmiru, kwa hiyo Aha.
Ndio nyani mimi. Lakini mwiko wangu ni ng'ombe ile ya madoadoa meusi kwamba ni Runya wanaita Runya.
Na tukumbushe wewe ukoo wako na mwiko?
Mimi ukoo wangu ni Mshosi, mwiko wangu ni Engabi Pongo, ile wanaita nani? Njazane na kurungu.
Aha, Pongo. Haya. Sasa twende kwanza, koo zilianzaje? Nani anaweza kuwa anajua labda koo zilianzaje?
Koo ni za kabila ya kizamani, hata mababu na babu zetu tulikuta wanasema hayo, lakini sisi tulikuwa tukiitwa kama walivyokuwa wanajiita wao.
Mkaendeleza koo.
Kwa sababu mimi kama ni hiyo Nyemera ninaweza ikaja nikagichoma na mshale nikagiua, lakini kugira ndiyo siwezi kugira na mshale gunagogiua mimi sigushiki, ninagugawa.
Aha, sasa hatujafika huko.
Lakini kugiua ninagiua.
Kabla hatujafika huko. Kwa hiyo ukoo ni kihamia kwa mzee mwenzangu pia hapa, mzee Salvatori.
Salvatori.
Labda ukoo wewe ulijuajuaje ukoo wako?
Ukoo toka babu na babu zetu kwamba wanaogopa ile ng'ombe ya Lunya yenye madoadoa meusi, kwa sababu wachichinja nyama ile ukaila unakuwa na upele mwilini mwako, kwa mwili wako unakuwa na upele.
Mpaka sasa hivi wewe huwezi kula?
Siwezi nikala.
Umewahi kujaribisha kula labda ukaona, au ni imani
Ni imani tu
kwamba wewe huruhusiwi kula hiyo?
Siwezi nikala.
Sasa hizi koo labda wakati mnaongea na baba zenu kipindi hicho miaka hiyo, mnaongea na mababu zenu, waliwaambia kwamba koo zilianza anzaje?
Zilianza kwa sababu ile ni ya, mila ni ya kizamani kuanzia Adam na Eva ndio Na wenyewe.
Walikuwa na koo na wenyewe. Kwa hiyo tunaweza kusema hata wazungu nao wana koo zao.
Na wenyewe wanaokoa zao.
Haya. Mzee wangu wewe ukoo uliambiwa kwamba ukoo umeanzaanzaje?
Ukoo mimi kuzaliwa kutoka kwa baba na babu. Walikuwa wananiambia ukila nyama hii ya kurungu unaweza ukachubuka mwili.
Wakakwambia kwamba ukoo wako ule uliousema kwamba ulianzia wapi?
Mimi nilianzia kwa baba na babu.
Ulikuta ukoo huo upo.
Wana awali nyama hiyo.
Aha, tuachane na huo mwiko. Sasa tuzungumzie kitu kimoja kuhusiana na uongozi. Ulikuwaje? Ulikuwepo uongozi?
Uongozi ulikuweko machifu.
Uongozi wa ukoo wenu kwa mfano.
Ukoo wetu kulikuwa na wazee ambao wateuliwa, kwa sababu kama ukoo mnaweza mkaona mtu mkasema huyu atakuwa mkuu wa ukoo.
Mlitumia vigezo gani kumjua kwamba huyu ni anaweza kuwa mkuu wa ukoo?
Yani yeye mwenyewe msimamo wake akiwa mzuri, yani kwa kuhukumu hukumu kama mashauri, hamwezi mkahukumu shauri bila yeye kuwepo, kwa sababu alikuwa anaonekana kama ana nyote muko chini ya yeye.
Mlikuwa mnapiga kura labda ya kumchagua kwamba tunamchagua fulani awe mwenyekiti wetu?
Mnamkuta mababa zenu wanamheshimu na nyie mnaendelea hapo hapo.
Ehe, haya. Na mzee wangu hapo ulikuta na yeye na kwenye ukoo wako kuna mtu anaheshimika ni mwenyekiti wa ukoo, ndiye mkuu wa ukoo.
Ndiyo anachaguliwa na wale wazee wa zamani, wakasema kwamba huyu ndiye mkubwa wa ukoo wenu, ndio kama chifu.
Akifa je?
Akifa mwingine.
Wanamuweka mwingine.
Sasa huyo labda imetokea tatizo kama hilo, amefariki, mlikuwa mnafanyaje? Mila zilikuwaje?
Mila za Wahaya walikuwa mnakaa, baada ya ukaa mnasema kwamba huyu ndiyo tunamchagua kama huyu ndiye ataendesha nani,
Ametutoka
ataendesha nani ukoo wetu.
Pengine ilikuwepo kurithi kwamba mwenye mkuu wa ukoo fulani amefariki, sasa anayemrithi ni mtoto wake.
Ndio. Hapana, kufuatana na akili
Hapana. Wanatoa kutoa kwenye nani mkubwa wa ukoo
ukoo huo.
kwenye ukoo huo
aliyetangulia kuwa mkubwa wenu, na akifa wanamtoa mule mule aliye mkubwa wenu kwanza mule, labda kama asingekuwa na mtoto
Kwa waliangalia na umri kwamba nana na miaka mingi.
hata akiwa na miaka midogo anaweza akawa mkubwa, kwa sababu ndiye mtangulizi kutoka baba na babu kuwa ndiye mkubwa wenu huyu.
kwa sababu ya heshima yake,
Sasa mimi mwenyewe nimezaliwa hivi karibu, sio miaka mingi sana, lakini nikija nimekuta ukoo, naambiwa wewe ni Umubanda na wengine wengine. Sasa ulijuaje kwamba sehemu fulani unaweza kwenda sehemu mbali kweli, umetoka labda hapa Rukoma ukaenda Izimbia huko, ukaenda hata Bukoba ya mbali, Sikiziba, ukakuta kuna ukoo wako. Wewe ulijuaje kwamba huyu mtu tupo ukoo mmoja?
Mnaulizana kwamba nasema kwamba we ukoo wako ukoje?
Wezana au kujigamba kwako ndio wangu.
Unasema kwamba mimi Mwiru, na huyu anasema kwamba ni kumbe hii ni furaha kubwa na
na huwezi ukachukua mtoto wake au ukaoa mwake kama ameisha kwambia kwa sababu ameisha kwambia kwamba ukoo wenu ni mmoja, unaweza ukamuoaje?
Kwa nini usioe?
Na hata kama ulikuwa umeisha toa hata pesa, umeisha toa pesa yani kama zawadi, yani umeisha mpa binti, basi unamwachia, unasema haidhuru hiyo imekufa kwa sababu umekuwa wangu.
Sasa ukigundua kwamba huyo uliye yani hukuuliza mwanzoni au ilikuwa lazima uulize?
Kabla pengine unamvamia, unatoa zawadi za kunaweza kumchukua baadaye, badala ya kusikiliza
Ulishamuoa pengine ulishamuoa mumekaa naye.
huwezi
Yaani ulimuoa humfahamu.
kabura
Lazima muulize ukoo.
kabura ya kumuoa mpaka umuulize.
Sasa kwa nini unadhani mlikuwa hamuoi mtu wa ukoo wako?
Sababu
Na hamjazaliwa tumbo moja, yani hamna hapo familia moja?
hamuwezi mkaoana ikakubalika, kwa sababu ameisha kuambia ukoo wake ndio ukoo wako. Wengine wamekosa
Lazima tafute sehemu nyingine.
kwa wengine
Mzee wangu hapo iliwahi kutokea mtu akaoa mtu wa ukoo wake? Ilipotokea walikuwa unafanyaje?
Lakini babu yangu alikuwa analeta wanawake wengi, lakini alipoleta mwanamke yule wa miko, sasa baadaye alipata nani hatari ya kuwa chilema, kwa sababu alioa nani mwanamke yule wa ukoo mbaya.
wa ukoo
Tunapo nani tusema kwamba huyu ni sisi ni mwiko, alafu yeye alisema kwamba mimi ni jaribu, akamleta.
ni mwiko.
Baada ya kumleta akawa masikini tena.
Alikuwa maskini. Unadhani alikuwa maskini kwa sababu hiyo?
Ndio ni mwiko kabisa.
Leo hii bado koo hizo zipo.
Mimi niliona kwa babu yangu.
Ndio. Leo hii bado hizo koo zipo. Unadhani hawaoleani? Hawaoani kabisa leo hii?
Kuna na wengine Waumiru wakioana. Kuna na mwingine hapa Rukoma alioa Mmiru mwingine, lakini baadaye yule mwanamke akawa akaangukiwa kifafa.
Sababu ni hiyo.
Ni hiyo.
Kuchukuana.
Lakini zamani pengine ilikuwa kwamba limeshatokea kosa, mnaweza mkatambikia mizimu, mkaomba msamaha kwamba sasa tulifanya kosa pasipo kujua. Je, hiyo ilikuwa haiwezekani?
Hata kidogo. Haiwezekani, ndio. Haiwezekani kumuoa mpaka lazima ilikuwa haiwezekani kuoa kwa ukoo.
Aha. Haya. Mzee wangu, na wewe kwenye ukoo wako uliwahi kushuhudia watu walioana wa ukoo mmoja ikatokea tatizo?
Kwa kweli mimi sijashuhudia hivyo, lakini kwa siku hizi huwezi kusema kama nikimuoa pengine nitaweza kuzaa kilema. Hiyo si sawa sawa. Anaweza akamuoa kwa ukoo wake, kwa sababu kuna watu wengine hapa wameoana Msimba kwa Msimba, nimeona wameoana, wamezaa pamoja watoto wako vizuri. Hayo ni utashi wao.
Sasa tujiulize sasa, nyie ni wazee ambao mnafahamu mambo mengi ya mila na desturi. Kwa nini zamani mtu ukioa ukoo wako ulikuwa unapata laana hiyo na sasa hivi haitokei? Unahisi tatizo ni nini?
Lazima laana ikaepo, ipo. Usione huyu anasema hayo, mimi siyakubaliani nayo. Ni na mpaka hata sasa hivi
Kwa mpaka sasa hivi mimi ni Mbanda. Nikioa Mbanda mwenzangu naweza nikapata tatizo.
Ndio.
mkosi ni mkosi.
Ni mkosi kwa yani kwa mtu wa ukoo wako ni mkosi.
Ni mkosi. Ni mkosi kweli.
Wewe ulioa mtu mke wako ni ukoo wewe mke wako ni wa ukoo gani?
Mimi sijajaribu, yeye mke wangu mimi ni Mzigaba.
Mzigaba. Sasa je, nataka niulize tena hapa. Wakati unataka kuoa kwenye ukoo wenu walikuwa wanawaambia kwamba lazima labda nyie mnaruhusiwa kuoa ukoo fulani, ukoo mwingine hamwezi. Kwa mfano wewe
Kizamani ilikuwa hivyo, lakini sasa ilikuwa horera. Walipoingia Warundi, Wasubi, Wanyarwanda, ikawa kuzoazoana hivyo, lakini isipokuwa unamuuliza ukoo, ingawa
Lakini bado huo ukoo wako, nikumbushe ukoo wako umesema ni ukoo gani?
mimi ni Mrenge.
Sasa Mlenge kuna hata Wanyarwanda unaweza kuta kuna Walenge lakini Wanyarwanda
Wapo wengi na hasa wengi wako, lakini akiwa hata Mnyarwanda akawa Mrenge, basi ni wa ukoo wangu, siwezi tunashikana hasa hasa, inakuwa vizuri sana, ni wa ukoo wangu.
Lakini vijana wa sasa wengi hawajui koo zao na naweza kustukia wameshazaa hata watoto wawili. Wewe mzee wangu ukigundua kwamba kijana wako alioa mke ambaye ni ukoo mmoja, unafanyaje?
Mimi ninawafukuza kwangu, hawawezi kukaa. Mimi ninawafukuza. Kukuta ameshaoa mwanamke ambayo ni mfano wangu, ni ukoo wangu, basi huyo mimi siwezi nikakaa naye mtoto huyo.
Kama amesha kuzalia wajukuu.
Waende nao, si wajukuu hao. Sio wajukuu.
Msikilizaji wa kipindi hiki cha Utamaduni na Sanaa, kipindi kimenoga kweli kweli, mambo ya koo, huruhusiwi kuoa mtu wa ukoo wako.
Ni mwiko.
Mzee wangu wewe ukoo wako
Ukiwa nani ukoo wako ndio unaoa nani dada yako.
ni sana kuoa dada yako.
Sawa sawa.
Lakini mtu ametoka Rwanda, ametoka Burundi, ni ukoo wako sawa, lakini sasa hapo mahusiano mbona ni ya mbali sana?
Na yeye
Ni ambali ukija kumuoa unaanza nani yule mzee anaenda akauliza nani ukoo kwamba ni ukoo gani. Ukikuta kama mimi siwezi nikachukua nani msingo. Nikichukua msingo ndio nani ile nani mpazi wanaita mpazi.
Sasa kitu kingine, mbali na kuoa, kutokuwa na mwiko wa kutooa mtu wa ukoo wako, kuna koo zingine ambazo mlikuwa mnaambiwa wewe usioe ukoo fulani, ilikuwepo?
sakafu silafu. Si ndio?
Ndio
Wewe ukoo wako umesema ni ukoo gani?
Umiru.
Mmiru. Ni ukoo gani uliambiwa kwamba huwezi ukauoa ukoo?
Msingo,
Kwa nini usioe Msingo?
kwa sababu babu yangu alimuoa Msingo akawa na accident kile kinacho nani, alikuwa kilema.
Alipata matatizo.
Akawa kilema.
kwa sababu ya kuona ni Msingo.
Kwa hiyo mkachukulia kwamba Wasingo wote wanaweza kuleta laana kwenye ukoo wenu.
Alafu na mwingine hasara mwingine kuna na mwingine wa Mumiru alioa nani Mumiru mwingine, baada ya Mumiru akaangukiwa na kifafa yule mwanamke.
Tuachane na kuoa mtu wa ndani ya ukoo wako. Kuna ukoo mwingine, kwa mfano wewe ni Mlenge.
Mimi ni Mlenge, siwezi nikaoa na mimi hata Msingo siwezi nikamuoa.
Kwa nini usimoe Msingo wakati sio ukoo wako wewe?
Tulikatazwa na wazazi wetu tangia zamani, walikuwa wana mikosi pamoja. Kuleta Msingo ni aibu kama mimi au mtoto wangu kuleta mtoto wa Msingo aende naye huko mbali,
Yeye lakini Wasingo wangeweza kuoa Mlenge.
na yeye mtoto wangu anamkataa, anamuuliza akikuta ni Msingo hawezi akamchukua, anamkatalia.
Kwa unadhani Wasingo hao wenyewe na wao walikuwa na hawawezi wakaoa watu wa ukoo wenu, au wao hawakuwepo na tatizo?
Wao hawakuwa na wanawapenda wao, wanawataka, lakini hawa wanawakataa.
Niambie kwa mzee wangu hapa, nimekutenga kwa muda mrefu. Wewe kuna ukoo mwingine ulikatazwa usioe?
Mimi kama mimi naweza, siwezi nikamleta mwenye ukoo wangu. Lakini hawa mimi mwenyewe, lakini hawa watoto wa siku hizi hivi wakionana huku huku anaweza kamleta.
Wewe ukoo mwingine? Sasa wewe umesema ni ukoo gani?
Ni ukoo wangu mimi ni Mshosi.
Sasa Mshosi, kuna ukoo mwingine uliambiwa kwamba huwezi ukaoa ukoo fulani.
Kuna ukoo mwingine wanawaita wale wa nani wa hawa wanani wetu wa Kimbugu hawa wanawaita Barwani Tibajamaito Bashwerwa, wanawaita wale wanani wa hawa wa Rwanda hapa. Abali mkoroneli
Ulikuwa huruhusiwi kuoa.
kuna ukoo mwingine ambao hauingii kwetu kwa miko fulani.
Kwa nini usiingie sasa kwenu huo ukoo?
Wanasema hii mizimu, wana mzimu mmoja.
Mzimu.
Kuna mzimu wanaosema huyu mzimu ule wanauita
Kwa mzimu wa kwako na wa kwao haikubaliani.
uwezi ukamleta kama kimuli.
Sasa ukimleta inatokea nini?
Sisi tuna miko ya kimuli, uwezi ukamleta mwanamke mwingine aliye jigamba kimuli hiyo mwaito. Uwezi ukaleta kimuli kwenu ikawa mzimu mmoja. Huyu ana mwiko kwetu.
Mwiko.
Ni mwiko aolewi kwetu.
Na haya. Kipindi kimechangamka msikilizaji.
Kuna miko.
Kama ulikuwa hufahamu ukoo, unaweza kumuuliza babu yako au baba yako akakwambia wewe ni ukoo gani. Pengine inawezekana na wewe bado mambo haya yanaendelea kuwepo ikashindikana. Mzee wangu amesema unaweza kumfukuza na watoto wake.
Kama mtoto wangu analeta Msingo au ukoo wangu, hao wawili kwa hao wawili, sikubaliane na hii.
Haya, tumemaliza kipengele cha kuangalia ni koo gani zingine ambazo hukuruhusiwa kuoa tofauti na ukoo wako. Ukoo wako huruhusiwi kuoa mtu wa ukoo wako, na kuna koo nyingine ambazo ulikuwa huruhusiwi kuoa. Sasa ni zipi wewe Mlenge ulikuwa unaruhusiwa kuoa? Unasema kwamba ni ukoo gani ulitakiwa kuoa?
Ni nyingi sana, kama Musimba, Muzigaba, Muyango, Muhutu au Mwilili au na kadhalika, lakini ila hawa wawili tu
Wa kwanza huruhusiwi. Ukiwaleta ni laana.
ni laana ndio wa kwangu.
Mzimu wa kwao. Aha. Haya, na wewe mzee wangu ni koo gani ambazo uliruhusiwa? Wewe ukoo gani?
Mwiko kabisa ni ukoo.
Tukumbushe ukoo kwanza.
Mimi Mmiru,
Mmiru, ni walitaka uowe Mmiru, unatakiwa uowe mtu wa ukoo gani?
kabila zingine unaweza ukawaleta, lakini mwiko
Na achana na kabila, kwenye koo. Kwa sababu ukoo zipo ndani ya kabila ni la Wahaya, lakini Wahaya wana koo mbalimbali tofauti tofauti.
ukoo
Ni koo gani ambazo ulitakiwa kuoa wewe?
mimi baba yangu alioa Muhunga. Muhunga ndiye ile nani wanao chura ya maji ile wanaita kwamba ni chura. Basi ndiyo alioa yeye, ndiyo alituzaa sisi, kwa sababu
Mbali na hao Mhunga mwingine, labda wewe ulioa ukoo gani?
Msimba
Mke wako ni wa ukoo gani?
mke wangu ni yule wanamuita Mwilili, kwamba Mwilili yule ni simba.
Na kwa hiyo mliruhusiwa.
Naye nguruma. Ni sawa, tuliruhusiwa.
Ehe, mzee wangu wewe ni uko gani?
Mimi ukoo wangu ni Mshosi,
Mshosi, wewe ulioa mke wako ni wa uko gani?
mkoo Muyango.
Kwa hiyo nyie mliruhusiwa kuoa Mnyango na nani tena?
Muyango na mwingine ni Muyango, Muimba, Murwani, Iriri, ndio Warwani hao wote hao unaoa, lakini ukoo huu wa babu siwezi nikamuoa, alimkataza yule Kimuli wa Barwani.
Haya. Ndio msikilizaji, umesikia kuna miiko kwamba mlenge kuna mnyama ambaye hataki, lakini zamani kulikuwa na swala zima la kuwinda. Hata sasa hivi nadhani linaweza kuwepo, lakini kwa mbali sana, sio sana kama ilivyokuwa zamani.
Zamani ndio.
Nakumbuka hata mimi miaka ya 90, 89 nilikuwa naona watu wanaenda kuwinda, hata sisi tulikuwa tunaenda kuwinda ili kufuata mila na desturi za kwetu za Kihangaza.
Sawa.
Mimi ni Mhangaza.
Na sawa.
Sasa twende sasa kuangalia moja kwa moja. Wewe mzee wangu ni Mlenge na mwiko wako ni mnyama gani?
Ni mrengo. Ni mnyama enyemera.
Enyemela.
Enyemera.
Sasa mumeenda kuwinda na anatokea mnyama huyo,
Ninamchoma na mshale, kumuua ninaruhusiwa ndio, lakini kumula au kumchinja, kutoa nyama au kukamata nyama zake ni mwiko.
ulikuwa unaruhusiwa kumuua? Sasa mmeenda kuwinda, watu wako tofauti tofauti, wale wataenda kumla, wewe utaua, wao wataenda kula, wewe hutokula.
Ni wengine. Watamura.
Alafu baada ya hapo sasa ulikuwa unawaambia bwana, mimi sasa huyu tuliyemuua leo mimi ni mwiko kwangu, siwezi kumla.
Hata mshale gunago uwa hugushiki wala hukai nagwo, unagugawa.
Ukiushika unakuwaje? Pengine unaweza ukapata laana pia.
Tena sana ukigushika guna damu yake, hata vidole unaweza bikabadilika vikawa vingine.
Ehe.
Kwa sababu umeshika damu ya ukoo wako na kwanza
Ehe, kwa hiyo wewe huyo mnyama ambaye wewe ni mwiko kwako ni sawa na damu yako wewe.
Ni sawa na damu yako.
Ni sawa na ukoo wako pia.
Ni ukoo.
Ni ukoo. Sasa kwa nini uwe mtu wa nani mnyama wa ukoo wako?
Imekuja, amekuja huyo mnyama bila kumuelewa, unasutukia, si umekwenda kuwinda, ulikuwa umeenda mawindoni. Kinachokuja chochote, hata nyoka, hata nini, hata nguruwe, na nguruwe tulikuwa sisi hatuli, lakini ambacho kimeanguka kwenye mshale unachoma tu, utakijua baadaye.
Aha, kwa hiyo sasa baada ya hapo umeua mnyama ambaye wewe ni mwiko kwako. Ilikuwaje sasa? Ulikuwa unaendelea kuwinda ili upate mwingine ambaye sio wa jamii yako, na hao wengine ambao wanakula yule ambaye umemuua wewe, lakini kwako wewe huwezi ukala.
Si hiyo
Walikuwa wanakusaidia kutafuta na wewe kwako wakuja kula.
na wewe walikuwa wanakupa zingine nyama unakula hizo za kabila nyingine.
Aha.
Dabu da chungu mlikuwa mkipika mbalimbali.
Ni tofauti. Haya, mambo hayo kweli kweli. Msikilizaji, tupo Bukoba vijijini, kata ya Rukoma, kijiji Rukoma, kitongoji cha Rukoma. Nipo na wazee hapa tukizungumza katika kipindi hiki cha utamaduni na sanaa. Mzee wangu, nikumbushe ukoo wako.
Ukoo wangu ni Mmiru,
Mmiru, wewe ni mnyama gani ambaye ni mwiko kwako?
mwiko wangu ni Runya. Ng'ombe ile ya madoadoa meusi siwezi nikatumia nyama yake hata na
Ehe. Hapo hapo wewe huna haja ya kwenda kuwinda sasa, kwa sababu huyo ng'ombe anafugwa.
siwezi, anafugwa
Sasa umeenda labda kununua nyama kwa sasa hivi, unauliza kwamba nataka nione ngozi ya nyama hii.
hapana.
Sasa unanunua nyama. Sasa huwa unajuaje kwamba hiyo uliyonunua sio ya ile ya madoadoa?
Sasa na Mungu ameisha tujalia kwamba mwiko wa Umiru ile ng'ombe haziwezi zikawa nyingi baada ya ununuzi wa ng'ombe. Ukila nyama hiyo kweli unapata hasara kwa mwili wako,
Lakini ukiila pasipo kujua, wewe umekula lakini ulikuwa hujui.
unaona vidonda kwa mwili wako.
Kwa hiyo mpaka leo hii sasa kwa nini unapoenda kununua nyama buchani sasa hivi huulizii kwamba naomba nione ngozi ya huyu ng'ombe aliyechinjwa?
Mimi nikiwa nakula nanunua tu, baada nikila mimi naona mwili wangu una madonda donda.
Ukienda unanunua tu. Una uhakika gani kwamba hujanunua yule ng'ombe? Imewahi kutokea? Imewahi kukutokea?
Kwa sababu ya nyama hiyo.
Iliwahi kukutokea?
Ndiyo.
Ulifanyaje sasa ili upone?
Ni kuona nani kwamba ni mwiko, nimekula nyama hii ni ya mwiko.
Na uliila bila shaka ulikuwa hufahamu.
Lakini namwomba Mwenyezi Mungu anibadilishe kwamba hii nyama nimekula bila kusudia.
Unamwomba Mungu. Kwa hizo imani zinaendana na Mungu au ni mizimu?
Namwomba. Zipo kwa sababu haujui.
Hizo imani ni za Mungu au za mizimu?
Mimi hakuna mzimu. Kwa sababu mimi nkila nani nyama hile na nakumbuka kwamba babu yangu alisema kwamba ukila nyama ile ya ng'ombe ile ya runya, we utapata nani, mwili wako unageuka unafanana kama yule anaye na nani tumboni likaharibika, ukasikia kwamba kuna vinavyounguruma ndani, baadaye unapata nani madonda donda, wanasema kwamba ile ni nani ile mnyama
Ya nyama ambayo
Je, watoto wako wanafahamu kwamba huyo ng'ombe hawaruhusiwi kula?
unakula nyama gani? Ndiyo.
Uliwaambia?
Niliwaambia
Unadhani hawali kweli wao? Hawawezi.
hawawezi kwa sababu ukila unaona nani ile mabadiliko mwilini kwako.
Haya, mzee wangu, tukumbushe ukoo wako.
Mimi ukoo wangu ni Mshosi.
Ehe, ambaye wewe mnyama ambaye ni mwiko kwako?
Mnyama wangu ni ngabi, Lakini nyama ya ile ngabi huenda naweza nikala, kwa sababu kutoka baba alikuwa amebatizwa akasema watoto wangu nimewazaa mimi karibu miaka 70 na kitu.
Pongo umesema. Ehe. Ndio.
Aliniambia mapema akasema, wewe mtoto wangu, ile miko tuliyokuwa tunafanya nyie mmekwisha kubatizwa, muache miko mule, hakuna chochote kitakao waingilia. Tangu leo hii mimi nikileta ngapi nakula, sioni kitu chochote.
Ehe, na zamani kabla hujabatizwa
Siwezi nikala kwa sababu bado mimi sijui kuinda tangu bado tangu kuzaliwa 75.
ukienda kuwinda ikitokea na wewe ilikuwaje? Hujawahi kuwinda. Una miaka mingapi umesema? Una miaka 75. Hukuwahi kuwinda katika maisha yako.
Sijawahi kuinda hata kidogo.
Na ni Mhaya umezaliwa hapa hapa.
Ni hapa hapa na haya haya, lakini sijawahi kuinda.
Mhaya. Kwa wewe unaweza ukala kwa sababu ulibatizwa.
Ndibatizwa akaniambia wache miko, hakuna miko mingine.
Haya, kwetu Buhangaza wanasema ikerezia yavanyeho kilazira.
Mwisho
Kwamba baada ya hizi dini kuanza za Kikristo ziliondoa ile miiko ya kikwetu. Kwa hiyo unaweza ukala kwa sababu ulibatizwa.
yalijiona ninakula.
Haya, mzee wangu wewe umesema huwezi ukala sasa hivi, wewe ulibatizwa.
Mimi nilibatizwa lakini
Lakini bado mila na desturi zako unaziendeleza. Huwezi ukala kabisa yule ng'ombe yule wa madoa.
ndio kufuatana na nani babu yangu alivyoniambia mimi.
Achana na hawa wazungu walioleta Ukristo kwako.
Ukristo ile kweli Ukristo ni wa si dhambi, lakini miko iko nyingi, kwa sababu unasema kwamba ukizaa mtoto unasema kwamba mbona anagonjwa, ana ugonjwa huu, unasema kwamba ni wa babu ama ni wa baba.
Kwa wewe bado unaamini
Siwezi nikatumia.
katika mila na desturi zako, lakini bado unafuata mambo ya kanisani. Haya, mzee wangu wewe unaweza kula?
siwezi.
Huwezi kula.
Siwezi.
Ulibatizwa lakini.
Nilibatizwa 1942.
Nimesikia. Kwa hiyo wewe dini haikukubadilisha chochote.
Haikunibadilisha chochote mpaka nilifuata kama baba na babu walivyoniambia.
Bado mila zako uliendelea nazo.
Mimi siwezi nikaingilia vya dini. Dini ni peke yake, kura ni peke yake. Siwezi nikara mwiko eti ni mimi Mkristo.
Na bado unatambikia.
Sitambiki.
Hiyo ndio uliacha.
Hiyo siwezi.
Msikilizaji, kipindi kimenoga kweli, lakini ndivyo hivyo.
Kutambikia sitambiki.
Muda si rafiki yetu. Na mpaka kufikia hapa, msikilizaji wa kipindi cha Utamaduni na Sanaa, hatuna la ziada. Nimekuwa na wazee kutoka kata ya Rukoma, ni katika wilaya ya Bukoba vijijini, ni katika mkoa wetu wa Kagera. Tumezungumza mambo mengi ya koo. Wewe inawezekana ukoo wako umetajwa hapa. Haya, utayafuata, hutoyafuata, hilo ni juu yako msikilizaji. Napenda kuendelea lakini muda nao si rafiki. Labda tujikumbushe na wazee ambao nilikuwa nao kwa siku ya leo. Jina lako?
Mimi Laurenti K Magambo.
Haya, Magambo.
Mimi Salvatori Galibawa.
Mi Pastori Kaangu.
Naam, msikilizaji, jina langu naitwa Hilali Ruhundwa, nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Radio Karagwe, sauti ya wananchi. Usiku mwema.
Twende twende tukatambike mizimu. Twende twende tukatambike mizimu. Twende twende tukatambike mizimu.